E bwana, hii ni siku nyingine tena, siku nzuri kabisa, Jumatatu Blue Monday, na tunakutana maeneo haya haya ya station, kituo mashuhuri zaidi cha usafiri, lakini pia hapa ndipo panapatikana kituo kikubwa zaidi cha mashabiki wa klabu ya Simba na Yanga na vilabu vingine ambao wana uwezo mkubwa wa kuzungumza na kujadili masuala yote ya mchezo wa soka. Mimi ni Isike, tumekuja kuzungumza yale makubwa yaliyotokea kwenye mchezo wa soka Tanzania, lakini pia tukiangalia yale ambayo yametokea nje ya Tanzania, nazungumza kule Afrika ya Kusini. Klabu ya Yanga wanafanya tabia mbaya katika ardhi ya watu, lakini pia klabu ya Simba na wao pia wanajitutumua ugenini kwa kupata ushindi. Mchezo mkubwa kabisa ni Yanga dhidi ya Kaizer Chiefs, na hapa nipo na mdau wa kwanza ni kutoka klabu ya Yanga akiwa na jezi yake mpya kabisa ambaye atakwenda kutuambia kaionaje mechi ya jana dhidi ya Kaizer Chiefs, Yanga 4 Nabi 0. Bwana, karibu sana, lakini kama kawaida kukumbusha kwanza jina alafu tuambie mchezo wa jana wa klabu yako unaipenda ya Yanga ulikuwa wa namna gani kwa macho yako mawili ulivyotazama? Karibu sana.
Asante sana Isika, nashukuru kwa kunipa nafasi hii, lakini pia tumshukuru Mwenyezi Mungu kutuamsha asubuhi ya leo amani na salama. Once again tupo kwenye kijiwe cha soka na watu wa soka. Unaongea na Juma Mwamba all the way, umeona bana. Kiukubwa gemu ya jana ilitazamwa na dunia nzima, umeona bana, Afrika kwa jumla, watu wa Simba wameona, watu wa Yanga wameona, lakini pia Yanga anadhihirisha ukubwa wake na kitu ambacho nakifanya, no doubt kwamba Yanga sasa hivi ni mkubwa, umeona bwana, au wanaojiita wakubwa once again, umeona bwana, dunia imeona, Afrika imeona, wanachama wa Yanga wameona. Lete maswali she.
Bwana, story kubwa ni goli 4. Yaani watu hawakutegemea wengi wao kuona kama mngeshinda afu mngeshinda goli 4 katika mchezo ambao fainali kabisa kuna mwali pale mbele. Na unafikiri kipi kilikuwa bora sana kwa klabu yako ya Yanga kiasi cha kwamba mkamparua kwa kiwango kile Kaizer Chiefs?
I say kwenye nyanja nyingi sana, kwa sababu Yanga sasa hivi ukiangalia ni kama package ambayo imetimia. Aina ya benchi ya ufundi tuko nao, aina ya mwalimu, aina ya wachezaji ambao tuko nao, that's why umeona wametupa matokeo yale. Lakini surprise kubwa ambayo ilitokea jana kwangu mimi binafsi, sikuweza kutegemea kama tungewapiga goli 4 hususan Kaizer Chiefs. Hiyo kwangu mimi sikutegemea. Lakini kwa quality ya Yanga ambayo iko nayo basi wametupa goli 4. Lakini yote kwa yote nimpongeze Mwalimu Gamondi kwa sababu mfumo ambao anaonyesha sasa hivi amempita Nabi, kwa sababu Nabi mfumo ambao alikuwa nao kipindi cha nyuma alikuwa anategemea mfungaji mmoja kwa maana Mayele kipindi kile. Lakini sasa hivi kila mtu anashinda. Umeona bwana? Ndio jana kamuonyesha kama mimi nina watu na ile kikosi ambacho umeniachia nimekimprove kwa namna gani. Kwa hiyo mwisho wa siku tukapata matokeo.
Kwa lugha nyepesi unamaanisha kwamba Miguel Gamondi ni bora kuliko Nasreddine Nabi kwa sasa?
Kwa sasa unaweza kusema hivyo kwa sababu ukiangalia mfumo wa Gamondi ni ana falsafa kama tatu hivi. Ya kwanza kumiliki mpira, lakini la pili kushinda goli nyingi, la tatu kuamini kwa kila mchezaji mmoja mmoja. Ukiangalia leo hii mfano wa Mzize, unaona leo watu wanambeza, kesho anakupa kitu.
Ndio.
Sasa ile ni mwalimu anatuonyesha kwamba kwa professional yangu mimi huyu mtu huyu bwana mdogo ana kitu cha namna hii. Sasa umeona jana umeona bwana. Ategemea kufunga magoli lakini moment yake nyingi anaipeleka sehemu gani? Umeona bwana, kwa under pressure mabeki, kutoa assist na vitu vya namna hiyo. Yes.
Kabla mchezo kwenye presi Nabi alionekana kutokuwa na hofu na klabu ya Yanga hata kidogo, na alidiriki kusema kwamba miongoni mwa wachezaji bora ambao alikuwa nao akiwa Yanga ni Faisal Salum akamtaja.
Yeah.
Lakini baada ya mchezo kala goli 4 na ameonekana kuwa mnyonge sana. Watu walikuwa wanaizungumza mechi ya jana kwamba ni Yanga mmelipa kisasi kwamba huyu Kaizer leo kumfunga mwenzenu goli 4 huyu. Kwa hiyo nyinyi jana mlikuwa mnamponda kama pia ni kisasi pia mlikuwa mnalipa. Ndivyo ilivyokuwa au kwa Yanga ilikuwa ni starehe tu?
Na wengi wanaosema hivyo ni watu wa Simba. Umeona bwana, watu wa Yanga tuongee hivyo. Umeona bwana. Of course unaweza kusema tumewalipia kisasi goli nne alizopigwa, lakini pia nikija kwenye swali lako ambao umeuliza hapo, Gamondi na kitu kimoja. Hata Simba tushawahi kuambia kama unakumbuka ile game tuliocheza nao, wasije kwa maana ya kulipiza kisasi au wasije kwa kupanic.
Okay.
Yanga leo hii ukija kwa kupanic unaumia. Sijui umenielewa? Angalia tulivyocheza na TS Galaxy jinsi ilivyokuwa. First half tumuingiza vijana, Zeo alivyocheza, baadaye tukaingiza wakubwa dawa, umeona nani conversation ambayo imetokea. Sasa alikadhalika kwa game ya jana Nabi aliongea hivyo kama kwamba si anatujua, katufundisha, na most of the player ni wale wale wapo. Additional tumefanya ndogo tu.
Imemgharimu. Umeona bwana?
Imemgharimu.
Gamondi kamuonyesha nina mfumo mpya ambao mimi kama Gamondi nautegemea. Kapigwa chuma 4.
Wakati mechi ya Simba na Yanga na kula tano hapa, huyu Gamondi alisema nilikuwa na uwezo mechi kuimaliza kipindi cha kwanza tu, lakini nikawastiri Simba. Jana tena anasema kwa baada ya mchezo kwamba hii mechi ilikuwa naweza kuimaliza off time tu, lakini nikafikiria wenyeji na kuna kombe na nikataka watu wapate starehe goli 4. Gamondi mjeuri eh?
So mgeuri ameongea kwa professional wake na ndivyo ilivyo, kwa sababu kama nilivyokuambia Yanga sasa hivi unavyokuja ndivyo wanavyokupokea. Umeona bwana? Umeshaiangalia Mamelodi Sundowns wanavyocheza. Hatuna tofauti na
Yanga sasa hivi hawana tofauti na Mamelodi, si ndio?
Hatuna. Kwa sababu gani? Hiyo falsafa kuna mtu mmoja alitupa. Anaitwa, alikuwa CEO wa Simba kaja kwetu, nani yule?
Senzo Mazingiza.
Senzo Mazingiza. Ndio mfumo ambao sisi tulikuja nao. Na ukiangalia kocha wetu alitokea wapi?
Alitokea Mamelodi pia alipita.
Yes. Kwa hiyo ile ndio spirit sasa hivi ya Yanga. Umeona bwana? Tunacheza kwa kupangilia dakika, umeona bwana? Tunacheza kwa kasi, tunacheza kwa mfumo.
Ndio Yanga hiyo.
Ndio Yanga hiyo.
Sasa hivi tuende kwenye kichwa kimoja kimoja kwenye mchezo. Prince mwana mfalme Kunyavu jana tena mechi ya pili mtawalia na anakwenda kunyavu.
Mpumelelo Dube. Moja ya sajili bora sana iliyotokea. Moja ya sajili bora sana na zimeshaanza kulipa ambazo Yanga wamefanya. Sajili moja kali sana.
Kwa hiyo kwako ukitazama ushindani wa Dube na Baleke, Mzize, unaweza kusemia nini eneo lako la ushambuliaji kwenye msimu wa mashindano unaokwenda kuanza tarehe 8?
Bana Isika, naona chemistry moja ni hatari sana kwa sababu kama nilivyokuambia juzi, Yanga sasa hivi kila namba inagombaniwa. Hiyo chemistry moja hatari sana. Umeona bana? Ukiangalia Chama mchezaji wake, ukiangalia Dube, ukimwangalia mtoto Maxi, umeona bana? Na wasiwasi wanaweza wakamchukua kwa sababu mshaanza kelele. Umeona bana? Nzengeli.
Anaweza kaondoka.
Ile game ya Augsburg yule mzungu kumpa jezi, unajua walibeza sana, unaona kama kitu kidogo, lakini yule jamaa akafanya mambo makubwa sana. Umeona bana? Kwa hiyo ni chemistry moja hatari sana. Na naona mambo makubwa sana tunaenda kukutana nayo. Haya.
Bwana Stephen Aziz Ki mwenye timu yake msimu uliopita akiwa top scorer wa ligi yetu, jana anakwenda kunyavu mara mbili. Nini ambacho ulikiona jana, ulifurahishwa na kiwango chake kwa kiwango gani?
Aziz Ki bado anaendeleza ubora wake. Mchezaji bora na bado anaendeleza ubora wake katika sehemu muhimu, nyakati muhimu, umeona bwana. The way anavyocheza, umeona bwana, movement yake, magoli anayoshinda, unaona kabisa this is a prayer, umeona bwana. Kwa hiyo Aziz Ki bado anaonyesha mfumo wake na quality yake bado inalipa.
Nataka nihamie jukwaa ile lakini usiondoke, nitarudi kwenye jezi.
Nipo.
Nitarudi kwenye jezi. Nataka nije kuongea hapa na nimeambiwa daktari, si ndivyo ilivyo?
Doctor.